Yo, bwana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni Jumatatu safi kabisa, Jumatatu salama, na tunakutana tena kwa ajili ya kupeana zile stori za moto za town ambazo zimetokea kwa siku kadhaa, siku 4, siku 3, siku 2. Yo, so tuko hapa kwa ajili ya kukuletea ule mkusanyo wa zile story, alafu tunazizungumzia kiundani, sio sana lakini kiundani kidogo, tukufahamishe, tukufafanulie angalau hata mistari miwili basi uweze kuelewa what is going on. Katika stori za town leo nataka nianze na dadangu Wema Sepetu. Of course tunajua wanazunguka na mziki mnene kwa ajili ya kuhamasisha kuchanja, ujanja ni kuchanja, na wametoka Singida wakaenda Simiyu wakaenda Manyara, na kuna moja ya kitu ambacho alikipost, of course alionekana amemshikilia mtoto, alafu akasema nilitamani kukimbia naye. Sasa nahisi watu wakamwasha sana huko Instagram, akaja akasema alafu sikieni niwaambie, msione kwamba basi mkiniambia nimekosa mtoto basi ndo mneniweza. Sawa, naumia, sikatai, na mnajua nitazoea, sema mnaboa, mnaudhi na najisikia vibaya, sipendi. Alafu akaweka emoji zile za kuumiza sana. Hiyo ni katika moja ya stori za town. Katika moja ya stori za town zingine ni Mwijaku amejaribu kum advice Roma Mkatoliki. Amesema Roma Mkatoliki, weka hashtag ya Roma Mkatoliki, ifike muda umwachie mzazi mwenzio aweze kukidhi haja zake. Unavyomfuatilia na kumwekea watu kumlinda, unampa wakati mgumu sana, pia unamwathiri kisaikolojia. Be a gentleman, let her go na muendelee kulea watoto tu. Nimekwazika kwa hali niliyokutana nayo. Alafu akaandika Roma, akamtagi kabisa, unajua huu unaoufanya ni ukatili wa kijinsia, na tukiwa ndani ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, let her be free, aweze kuenjoy simu, haikudhi haja. Pinga ukatili, maisha ya ndoa, faragha muhimu. Alafu Madia akaja akasema umemkutaje bro? Watu wakaja pale, da kweli, tazama uhuru umezidi mpaka kuingilia kwenye mahusiano ya watu. Aha. Wengine wakasema kweli amwache bwana awe free, kwa nini asimchukue akaishi naye Marekani? Hizo ni comment za watu, of course naenda kazisome comment za watu. Hatujasikia kauli ya Roma Mkatoliki yoyote mpaka sasa hivi, hatujajua atakuja na jibu gani. Kwani ni shida nini bwana Roma? Simchukue tu shimu ende naye. Tiketi baba, miaka yote hujapata tela tiketi, umtumie tu mama akatulie huko. Au watoto. Au kuna kitu kinakuziba au kuna kunyima mama la mama asiende na wewe Marekani bana, hebu mwache bana, hebu mwite bana. Haina haja ya kusema eti mwache wewe free. No, mchukue mkeo nenda kaishi naye. Bwana simple tu. Kama vipi njoo, hii miaka yote hiyo mzee wangu kweli. Yote hiyo Roma. Miaka mingi mzee. Imepita miaka mingi, karibia 4 naenda 5, Roma haupo na mkeo. Bwana, yani maisha ni magumu kweli kama watu wanavyosema. Mchukue mkeo basi aje hata kusalimia mara moja Marekani arudi. Kwani kuna shida bwana? Akaja shemeji akaja akakusalimia, akamsalimia mume wake, akaenda na mtoto mmoja, akarudi, akakata mwezi mmoja akarudi Roma. Jaribu kucheza na hapo kidogo. Naona kama wanazengo wanataka kukuandama sana mwanetu. Mcheza naye hapo. Kwenye stories zingine tunajua juzi tamasha kubwa kabisa Tanzania la Fiesta ambalo limedumu zaidi ya miaka 10, miaka 10 na kitu naweza nikasema. Fiesta jana limefungwa Dar es Salaam na limefungwa kwa kiaina yake, kulikuwa na wasanii zaidi ya 35 wamefanya show, lakini nahisi watu wameizingatia sana show ya Rayvanny. Rayvanny imekuwa ni mbunifu sana kwenye show zake. Tukianza show ya kwanza Fiesta ilifanyika Sumbawanga, Rayvanny aliingia na dancer wengi sana, alafu amejifunga nguo nyekundu na yuko kama mganga fulani hivi wa kienyeji, yani kama mganga wa kienyeji ukimwangalia alivyo na nini. Hiyo ilikuwa ni Sumbawanga. Lakini ikienda Fiesta Tabora, I think Rayvanny akaenda kwenye show na semi trailer, yale magari makubwa yale ya mizigo, kaenda pale, alafu ile kaigawanya gawanya kama nyumba, kuna chumba, kuna bafu, kuna nini. Watu walimsifia sana Vanny Boy, na akafanya show kwenye jukwaa, akafanyia pale pale kama mvua inanyesha fulani, kama mara kwenye kitanda, mara nini, you know, alikuwa ubunifu mkubwa sana. Sasa juzi kwenye tamasha la Fiesta Dar es Salaam, Weka Maneno aliweka maneno kweli, kwa sababu alienda na kile kifaa cha kinaitwa nini, space, sijui kile cha kwenda mwezini, kile kifaa fulani kina Kile cha kupaa kwenda mwezini kile. Alafu amevaa yale mavazi meupe yale kama watu wanazimu wale wanaenda mwezini. Alafu kavaa kofia li helmet lile, unajua zile, alafu likafunguka, moshi ukatoka ule, eh? Alafu akamwambia weka maneno. Fiesta 2022 weka maneno bwana. Ilikuwa ni bab kubwa sana. Shout sana kwa mwanetu Vanny Boy. Of course vijana na watu ambao yani kwenye kufanya show sio unaenda tu mwenyewe na mic unafika nyosha mikono juu. Sisemi nei, ila najaribu ku act yani as msanii unaenda una mic tu unaimba weka mikono juu, weka nini juu. Watu wanataka kuona maudambu udambu yani. Udambu udambu kama watu wanataka kuona kwenye jukwaa, mara nini mara nini, unajua zile vitu vingi. Vitu vile kibao, huo ndio ubunifu kwenye sanaa. You understand? Ubunifu kwenye sanaa ndo unatakiwa kuwa hivyo kwenye show. Inaweka historia na imekutengenezea kitu kikubwa sana. Yaani watu wanakuthamini. Unapoithaminisha kazi yako, hata watu wanakuthamini pia wanapokuita kwenye show. Mtu akikualika kwenye show anajua kabisa Rayvanny ni noma kwenye kuandaa, anatumia gharama kubwa. Mimi nimeona comments za watu. Watu wanasema kama unatumia gharama kubwa hivi, unalipwa shingapi? Kiasi gani unalipwa Rayvanny haswa mpaka unafanya vitu? So maandalizi ya leo, uandaji wa show ni zaidi ya milioni 20. Rayvanny alikuambia ile show ya Tabora zaidi ya milioni 20. Kama unaandaa zaidi ya milioni 20 kwenye show, unalipwa kiasi gani mzee baba? Hicho ni kitu cha kujiuliza sana kwa Vanny Boy. You understand? So, mimi nahisi watu wengi wanatakiwa kuwa wabunifu sana kwenye show. Unajua bwana, show ndo inambeba msanii. Stage ile show unavyofanya show zako ndo zinawabeba sana wasanii wengi na unajulikana kupitia show zao. So, hiyo ilikuwa ni Fiesta 22 weka maneno ya Rayvanny, amefanya poa sana na mimi nahisi man of the match au man of the game mpaka Fiesta naisha ni Vanny Boy, Rayvanny mtu mbadi. Of course baada ya kumalizana na stories za town na kwenye recap yetu bwana, mimi nataka nianze na mwanetu mmoja anaitwa Hansi Stone, msanii wa kizazi kipya. Siwezi nikasema ni underground, lakini ni msanii kama chipukizi fulani hivi. Hansi Stone ni msanii fulani mdogo. Ngoma aliyofanya poa sana ilikuwa ni Iokote aliyoshirikishwa na Maua Sama, ilifanya poa sana. Na of course yeye alikuwepo kwenye hiyo ngoma, amefanya poa sana. Hata kwenye Chibonge Hansi Stone ilifanya poa sana. Very talented boy, ana talent sana. Lakini shida inakuja kwa Hansi Stone, nahisi swala la vile vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa Hansi Stone kwenye swala la nidhamu ni sifuri. Sasa hivi ndo naanza kurealize kwamba it's true. Kweli kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni msanii ambaye angesainiwa WCB Wasafi, lakini wakaja kumuondoa, Diamond akaja akamkata kutokana na kwamba ilisemekana ni utovu wa nidhamu. Ingawa hakuna mtu kutoka WCB aliyewahi kuzungumzia hicho, ila watu wa karibu wao walisema ni nidhamu. Na tunakumbuka kwa Aba aliwahi kupokea malalamishi kwamba alikuwa na EP yake, lakini kwa sababu msanii lazima uwekewe tiba na management yako, kwa hiyo ilikuwa bado ngoma haijatoka wala EP haijatoka. Yeye alipofika studio kwa Aba akaziachia ngoma zikaenda, Aba akamkata. Na kwenye video ya Chibonge pia utovu wa nidhamu ulisababisha asionekane kwenye video. Story ambazo zipo. Aba pia alimchinjilia mbali kutokana na shida ya nidhamu inamsumbua sana dogo. Kwa hiyo sasa ilishindikana kusainiwa under WCB. Sasa juzi kwenye Fiesta akakutana na wanahabari wakamuuliza hilo swala. Vipi bwana, tulisikiaga hivyo na shida ilikuwa utovu wa nidhamu. Ase, majibu aliyoyatoa huyo dogo yanaonyesha ni namna gani kweli nidhamu bado iko shida. Na hii ndio sababu wasanii wengi wanashauriwa kuwa na kitu kinaitwa management. Management ni kitu cha msingi sana kwa msanii yoyote yule, kwa sababu management ndio itakufanya uweze kuwa smart kwenye uongeaji. Yaani unapangilia maneno kwa sababu unaambiwa ongea hiki, hiki acha. Kama management iko karibu, tumefanya interview na wasanii wengi sana. Unaweza kuwa unaongea manager yuko hapa na msanii ukamuuliza swali tu la kizushi, lakini manager anamwambia skip au no answer au no comment. You understand? Sasa hiyo ndio faida ya kuwa na management. Sio kila kitu lazima ukizungumze. Baada ya kuulizwa bwana Hansi Stone kuhusiana na hiyo issue kwamba utovu wa nidhamu, akasema ukweli mimi ndo naujua. Kwani unamjua Burna Boy? Unamjua Wizkid? Si unamjua na nani? Anaongea Kiingereza fulani hivi loko loko sana. Mie of course ya vijana lazima tunajaribu kuambia ukweli. Unamjua nani? Wametoboa kupitia hao. Hao sio lolote, sio chochote. Man, WCB. Una criticize label kubwa kama WCB. Yaani kwa Afrika ukitoa Mavis ambao wametoa wasanii wakubwa, mimi naweza nikasema Mavis ni ya kwanza Afrika kwa label, ya pili ni WCB.
Trust me. Kama una ya kwako hebu niambie, kwa sababu WCB na Diamond, WCB imemtoa Harmonize, WCB imemtoa Rayvanny, WCB na Zuchu, WCB na Mbosso ina Lava Lava. Yaani wale wasanii wote, wasanii karibia Diamond, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso ni A-list. A-list ya mziki wa Tanzania. Bado Diamond na Harmonize ni A-list ya msanii East Africa na Rayvanny. A-list ya wasanii East Africa. Huwezi kutaja wasanii East Africa ukamwacha Diamond, Harmonize na Rayvanny. Never. Kwa sasa hivi ni Zuchu. Never. Huwezi kuacha wale wasanii kwenye A-list ya wasanii wanaofanya vizuri East Africa. East Africa. Mavs Record atakuja kunitajia Rema, Carol Bello na nani na baadhi ya wasanii ambao akina Tiwa wametoka kule, yes, ni sawa, lakini tunaangalia currently sasa hivi. Sawa, ndio maana nimekuambia Mavs nitaiweka namba 1 Africa, ya pili ni WCB kwa lebo. Msanii kama Hansi Stone anakuja kuaminisha vijana wengi kwamba WCB sio chochote, sio lolote. It's bullshit. That's the bullshit, man. Huwezi kuongea hivyo, yani unajiamini, sio lolote, sio chochote. WCB, man. Why ulikubali kwenda kusainiwa kule kama sio chochote? Ulikubali ukaenda usainiwe WCB. Tatizo la utovu wa nidhamu zako, yani tabia yako ya kijinga ikasababisha ukaondolewa kwenye lebo. Leo nawaambia watu sio chochote, sio lolote. WCB. Come on, man. Hansi Stone, who is Hansi Stone? Hansi Stone nani? Aya, ukitoa ngoma ambazo ulishirikishwa labda Iokote. Na nini tena ile? Ichibonge. Aya, tutajie ngoma yako Hansi Stone. Huwezi kuongea hivyo bro. Alafu wewe ni msanii mdogo sana yani. Hawa watu wanataka kukuheshimu. Kuna lebo nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia. Sawa, mimi sikatai kwamba kuna wasanii wanaweza wakafanya vizuri nje ya lebo. Tunamtolea mfano mtu kama Marioo, Jay Melody na wengine, sawa, lakini huwezi kumsikia Marioo, Jay Melody na hao ambao nimekutajia wanakuambia lebo sio chochote, yani WCB sio, hawana lolote wale, hawana lolote. No, hata Diamond leo ukimuuliza lebo hizi Kings Music, Konde Gang na Next Level labda, hawezi kuambia sio chochote, sio lolote, hamna kitu pale. No. Ungetakiwa kujibu smart tu bwana. Tulipishana, nikaondoka, lakini ukweli mimi ndo naujua. Swala la nidhamu watu wanazungumzia, lakini mimi nitazungumza, au ukaweka clear tu kwamba haikuwa swala la nidhamu. Basi kama wao walisema wewe nidhamu mbovu, tuambie basi wewe shida nini mpaka ukaachwa kule. Basi waambie watu waamini kwamba okay, Hansi Stone hakuachwa kwa sababu ya nidhamu, aliachwa kwa sababu ya 1 2 3. Weka clear basi kama umeamua hivyo. Lakini huwezi kuja kuaminisha afu kuongea mtoto mdogo ambao anahitaji support ya wasanii. Wale ndo wana run industry ya Bongo Flava, wasanii wakubwa. Unaelewa? Leo unaenda kuongea say. Yaani unashindwa kulitamka. Yaani sio lolote, sio, afu wasikudanganyeni wale, wasiwadanganye. Yaani unaongea hivyo kabisa eti wasiwadanganyeni wale, hamna lolote wale. Man, hata kama hatujui brother, hata hatujui kusoma, hata picha tusione pia. Haya, Harmonize huyo hapo msanii namba 1 kazalishwa kwenye WCB. Rayvanny namba 2 kazalishwa kwenye WCB. Zuchu, Mbosso, haya tuambie wewe unakamata hapo. Kuna Lava Lava. Kule unaenda unakutana na Ibra. Unakutana na Harmonize mwenyewe. Lakini huwezi kufikia level ukaanza kutukana, kwa sababu ni sehemu ya kutukana. Kutukana level kubwa kama WCB. Man, mimi nilichoka baada ya kuona ile video. Nasema, he? Hansi Stone. Hansi Stone. Bro, to respect. Watu wamepambana, watu wanalipa hela, wanaweka hapo karibia milioni 500. Watu wanalipa. Harmonize kalipa karibia milioni 600, sio 500. Rayvanny ameambiwa karibia milioni 800 huko amelipa. Kwa nini alipe? Afu wewe unakuja mtoto mdogo tu unasema eti sio lolote. Lazima mfike hatua mwambiwe ukweli. Kweni smart kwenye kuongea, kweni smart kwenye kuongea. Wewe umeshatoboa kwenye muziki, ndio umeamini kwamba umefika. Hansi Stone umeamini umefika. Kesho na kesho kutwa utakuja kutokea shida, itahitaji msaada wa wale watu. Hata kama sio WCB, hata Kings Music au Konde Gang, wataona huyu dogo huyu. Hapana. Utahitaji collab na wasanii wa kule, lakini watakupa collab kwa the way unavyoongea msee wangu. Hebu kuwa smart kwenye kuongea bwana. Hata kama kweli watu walisema shida ni utovu wa nidhamu, mimi nimepitisha kweli Hansi Stone kuna shida kwenye upande wa nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu.
You know Burna Boy?
Yeah.
You know Starboy?
Yeah.
You know Tory Lanez? You know every fucking artist, you know?
Yeah.
Is that on the label you say?
Yeah.
Huh?
WCB?
Yeah, oh. Yeah, man, we're here for real, for Everyone, everywhere, man. You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa wanachofanya, yani hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa, hakuna kitu kibaya, sio tuseme bila nani au bila nini bila nini. No. You know Burna Boy? You know Star Boy? You know Tory Lanez, you know every artist, you know? Is that on the label you said? Huh? Yeah, oh, everyone, everywhere, man. You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa wanachofanya, yani. Ila ningesema niongelee ni kuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja. Sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu haitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye muziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yaani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti.
Baada ya kumsikiza Hansi Stone, tunaingia kwenye story nyingine kwenye Recap na Mando, na leo tunaye Uchebe. Uchebe. Uchebe bwana, siku ya uzinduzi wa album ya Marioo, The Kid You Know, alipata wasaa kuzungumza na waandishi wa habari na akaulizwa, bwana Uchebe, bwana we, sasa hivi bwana umeacha mambo ya dini, ulikuwa mzuri kwenye dini, ukiongea kidogo tu alhamdulillah, inshallah, inshallah, bismillah, si ni nini. Bwana siku hizi unajirekodi tu na kata mauno zile za nini zile umlando, vipi dini vipi baba? Sikiza Uchebe, mimi nisiongee sana.
Uislamu una nafasi. Mimi unajua nilikuwa Mkristo, labda niwaambie watu mimi nimesilimu na miaka 8 sasa hivi. Si umeelewa? Mimi naupenda Uislamu, si beautiful. Na niko very simple, yaani umkabi mtu fanya chochote. Kuvaa chini yangu mimi naivua, sijatoboa popote, ukiniangalia sina tattoo. Kwamba ukasema Uchebe kabadilika kwa vitu vyovyote. Kwa mimi naswali, ukiwa unaingia msikitini utanikuta. Lakini si swali kwa sababu Diamond anione au Mbosso anione au mtu fulani anione, hapana. Mimi naswali kwa ajili ya nafsi yangu. Kutubu alaina ni mimi shehe.
Baada ya hicho akaulizwa tena, baba, Kiingereza naona kama kina kuna nini kinakupiga piga chenga vipi kwani? Si hujawahi kuwaza hata kwenda hata shule baba? Kaongeze basi hata kidogo. Maana ana shemeji mzungu. Sasa alikuwa unaongea naye vipi? Akakwambia, wewe unahisi mimi yule shemeji nani kanitongozea hivi? Sikiza Uchebe kidogo hapo.
Kiingereza unavichanganya kidogo.
Sasa ule shemeji yako sasa kanitongozea nani bwana?
Eh?
Kanitongozea nani yule?
Eh?
Yule mwanamke wa Zanzibar kanitongozea nani?
Ulikuwa unaongea naye lugha gani huyo?
Ah, nakuulize wewe.
Ah, ndo kwa sababu mara nyingi tunaona unatoa sana maboko kwenye lugha ya Kiingereza.
Boko gani nimelitoa? Niambie wewe.
BBC iko nchi gani?
Ah, I don't know.
Eh? BBC iko nchi gani?
Sijui. I don't know.
Iko Marekani, sio?
I don't know.
Iko Marekani.
Alright, baada ya kumsikiza Uchebe basi tunaye Amber. Amber Lulu. Amber Lulu bwana, siku ya uzinduzi wa album ya Marioo pia alizungumza na kaulizwa kwa nini unamficha mpenzi wako, akajibu. Lakini swali ambalo nataka nizungumzie, akaulizwa, unasema hivyo kwani ushawahi kushare mahusiano na rafiki yako mpenzi? Akasema imetokea mara nyingi sana. Yaani kushare na rafiki yangu mara nyingi sana. Sikize Amber kidogo.
Inatokea eh. Sio mara moja. Shida si marafiki kibao, sijui.
Ni rafiki yupi? Ni yule ambaye tunamfahamu ama?
Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako kukuta yani kila siku, "Hey Shem, hey Shem, vipi?" Si ungemwambia mimi tu simu yangu mpigie ongee naye. Kosta yake ya mambo.
Lakini Amber akaulizwa swala la mtoto, unatoa comment gani kuhusiana na sakata la nani? Hamisa Mobetto? Kwa sababu Hamisa Mobetto kama alivyokuambia sakata lake lile, mtoto alisema wa Diamond, akamkamata Diamond, akamshtaki Diamond mahakamani kwamba Diamond hatoi matunzo na vitu kama hivyo and stuff like that. Lakini baadaye ikaenda ikaenda watu wakaona kama Diamond kama ana push, yani anajitoa kwenye mambo ya mtoto hivi, hamposti wala hafanyi chochote. Kumbe ukweli labda Diamond alishamjua kwamba huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo baadaye watu wakajiuliza, sasa watu wanakuuliza Hamisa, wewe umemshtaki mpaka mwanaume? Na Hamisa yeye alisema hakuna mama asiyejua baba wa mtoto. Sasa mpaka umemshtaki mwanaume, mpaka umeanza kulipa hela za watoto. Sasa kwa nini unajua, kama ulikuwa unajua kwa nini usingeongea jamani? Hata kama hizo tamaa jamani ndio iwe hivi. Sasa Amber Lulu akamwambia wewe unasemaje? Akasema ishaitokea sana. Baba mtoto anaweza kapewa baba hata sita hivi. Baba hata sita mtoto anapewa.
Ingawa akasema inatumiza sana, lakini sasa ndio hivyo maisha na nini. Msikize hapa kidogo.
Sasa ingekuwa na mimi, hata mimi nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo lakini kwa ni mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana yani. Unajua unapoongea mtoto vitu mtandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akadailema. Sasa mama baba yangu naye. Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sio wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao, kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa ni nani? Akiangalia anafanana na huyu. Kama kweli. Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yaani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh? Sio kitu kizuri.
Yo, baada ya kuwasikiliza hao wadau bwana, hiyo ndo ilikuwa leo Recap na Mando na Elmando, na kama ilivyo jina langu Elmando na hii ni Recap na Mando. Niko na mwanangu Jaka Belege ndo anasababisha vitu vyote. Of course, leo ni Jumatatu safi kabisa, Jumatatu salama, na tumeipiga vizuri Recap na Mando yetu. Tusubiri siku ya Jumatano ujue kuna kitu gani. Stay tuned, kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kujua maundava yanayokuja kwenye Recap na Mando. Ciao.